Kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Karibu. Uko mbele za Mungu, kuna kitu Mungu ametenda katika maisha yako. Hebu tuambie kile kitu ambacho Mungu ametenda juu ya maisha yako.
Mimi nipo kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwamba Mungu anafundisha.
Yes.
Nimejifunza kwamba unapokuwa unampokea Yesu kwa mara ya kwanza, yamkini ukawa haukuwa na maarifa, yamkini ukawa ulikuwa mtu fulani, lakini kadri siku zinavyoenda haitumiki nguvu kubwa. Ni mimi kujua tu kwamba ninapaswa niombe, lolote litakuwa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo mvua ilianza kunyesha.
Ndio.
Wakati huo Jumapili yake mama mchungaji Pastor Happiness alikuwa ametufundisha kuhusiana na namna ya kutumia malaika kupokea miujiza yetu. Sasa mimi nilijifunza kama kujifunza, lakini nilipofika nyumbani Mungu alinifundisha vizuri kwa vitendo kwamba mvua ilipoanza kunyesha ilikuwa imeanza toka usiku.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeamka, hata ule muda nimeamka, yani ulikuwa ni muda nimechelewa kwa sababu nilikuwa naona mbona kama muda bado, kumbe muda ulikuwa umeshaenda tayari kutokana na ile mvua. Sasa nilipokuwa nimeamka mvua ni kubwa sana inanyesha. Nikawa naomba. Wakati namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama, nikasema sasa leo ninatokaje na hii mvua, siwezi kutoka. Lakini wakati nasema hivyo nikakumbuka, nikasikia Roho Mtakatifu akizungumza ndani yangu ya kwamba mlifundishwa Jumapili kwamba unayo mamlaka na viumbe vipo kwa ajili ya kutii Bwana wa Mungu. Basi wakati nasikia hivyo nikasikia unaweza kuomba. Basi nikaomba, nikasema kwa mamlaka nilionayo naomba mvua ikatike.
Yes.
Wakati nasema naomba mvua ikatike, nikasikia tena ile sauti inaniambia sio naomba mvua ikatike. Aina yako ya maombi inaweza ikaamua kwamba wewe ni mtoto kwenye ufalme wa Mungu au wewe ni mmiliki. Maana ya lile neno linalosema kwamba mtoto anapokuwa mdogo ni sawa na mtumwa, na wakati ndiye bwana wa yote katika ule ufalme, linamaanisha kwamba sio mtoto mdogo kiumri. Aina yako ya maombi inaamua kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo vipo chini yako umepewa kuvimiliki, upaswi kusema naomba, unapaswa kuamuru.
Kwa hiyo baada ya hapo ukafanyaje?
Baada ya hapo nikasema naamuru kwa mamlaka nilionayo na mamlaka ya Bwana wangu Yesu Kristo, naamuru hii mvua ikatike ili mimi nitoke niende kwenye shughuli zangu.
Yes. Yes.
Wakati nasema vile, haikupita hata sekunde 5, mvua ikawa inaenda ina slow. Kwa hiyo nikawa nanena kwa lugha, mvua ikaisha ikakatika kabisa.
Pigie Bwana makofi. Ni ajabu gani tunapochukua mafundisho na kuyatendea kazi. Mtumishi wa Mungu amefundisha Jumapili namna kuamuru malaika, yani una mamlaka. Kwa hiyo na alipofika kule nyumbani, alipoona mvua na ilikuwa ni saa yake imefika kwenda kazini, akaamua kutumia ile mamlaka na mvua ikatii. Mpigie Bwana makofi. Kwa sababu
Kwa ufupi nawaambia kanisa kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu haupaswi kusema naomba. Naamuru ugonjwa uniachie, naamuru mapepo yaniachie, yatakuachia.
yes. Amen.
Tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hilo. Amen.